Awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia mpaka hivi sasa leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa 7, tukikumbuka kwamba ligi zetu ziliresume mwezi wa 6 baada ya kuruhusiwa na serikali yetu pendwa kwamba ligi sasa ziendelee, na mpaka sasa tulipofikia ni kwamba moja tu tumeshapata bingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara ambaye ni Simba Sports Club, na tarehe 10 alikabidhiwa kombe lake kule Ruangwa. Lakini pia ligi daraja la kwanza imekamilika, na nichukue fursa hii kwanza kuzipongeza timu za Gwambina pamoja na Dodoma FC kwa kufanikiwa kupanda ligi kuu mwakani kwa mwaka 2020 2021. Lakini hapo hapo nizipongeze timu zote za daraja la kwanza ambazo zimefuzu kwenye hatua ya mtoano, kwa maana zinaenda kucheza michezo ya playoff. Lakini kabla sijaelezea playoff zitakavyokuwa na jinsi zitakavyochezwa, napenda pia nichukue fursa hii kuwapongeza timu za daraja la pili ambazo zimepanda kwenda daraja la kwanza. Kama mnavyojua, jana tarehe 12 tulikuwa tuna fainali ya michezo ya SDL hatua ya sita bora ambayo ilifanyika toka tarehe 4 kule mkoani Lindi katika wilaya ya Ruangwa, na jana tumehitimisha kwa timu mbili za Fountain Gate pamoja na Kitayosce kufanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza. Lakini pia tutakuwa tuna timu mbili ambayo ni Mbuni FC Arusha na African Sports, na zenyewe zinajiandaa kucheza michezo ya playoff. Sasa leo tumekutana ili kueleza hatua ya michezo ya playoff. Moja, napenda niwakumbushe Watanzania wenzangu na wapenzi wa mipira ni kwamba tulivyotoa ratiba baada ya mapumziko ya corona au baada ya zuio la corona, tulivyo resume ligi tulitoa ratiba pamoja ikiwa imeambatana na ratiba ya michezo ya mtoano. Na sasa baada ya kukamilika kwa ligi ya daraja la kwanza na ligi daraja la pili, hatua inayofuata ni mitoano, lakini tunatarajia pia na ligi kuu itakamilika tarehe 26 na nao pia timu zitajoin kwa ajili ya hatua ya mitoano. Sasa michezo ya playoff kwa mwaka 2019 2020 kama tulivyokuwa tumepanga kwenye ratiba itaanza kuchezwa tarehe 17 mwezi huu wa 7 ambao ni Jumamosi ijayo, na tutakuwa na michezo ya playoff inayohusisha timu za daraja la kwanza zikicheza zenyewe kwa zenyewe. Daraja la kwanza zitakazoshika nafasi ya pili na ya tatu zitacheza michezo ya mtoano kwa ajili ya kupanda kwenda ligi kuu. Lakini pia timu zitakazoshika nafasi ya 7 na ya 8 katika daraja la kwanza kwa makundi yote mawili, tunajua ligi daraja la kwanza na makundi A na B, nazo zitacheza michezo ya mtoano. Kwa hiyo Jumamosi ya tarehe 17 tunaenda kuanza michezo ya playoff kwa michezo minne itakayochezwa ya ligi daraja la kwanza, ambapo kwa mujibu wa kanuni zetu zinatuelekeza kwamba michezo hiyo ichezwe kwa mfumo wa nyumbani na ugenini. Na kwa mujibu wa misimamo ilivyokuwa kutoka kundi A tunayo namba 2 ilikuwa ni timu ya EF na namba 3 ni Majimaji FC, lakini hizo mbili zitashiriki kucheza michezo ya playoff kwa ajili ya kupanda. Lakini tunao timu ya Boma ambayo imeshika namba 7 na Friends Rangers, na hii pia zitashiriki kucheza playoff kwa ajili ya kushuka daraja. Na kutoka kundi B tunazo timu za Geita Gold pamoja na Transcamp, hizi zimeshika namba 2 namba 3 na zenyewe zitacheza playoff kwa ajili ya kupanda daraja. Lakini pia namba 7 na namba 8 ambazo bado hazijajulikana kwa sababu tuna mchezo mmoja au kuweza kumalizika wa Pamba na Mashujaa ambao utaamuliwa kwenye kikao cha masaa 72. Sasa ratiba yetu ilikuwa inatuelekeza kwamba timu itakayoshika namba 2 katika kundi A itacheza namba 2 katika kundi A itacheza na timu itakayoshika namba 3 katika kundi B ikiwa ndio playoff ya kwanza. Lakini pia timu itakayoshika namba 3 katika kundi A itacheza na timu itayoshika namba 2 katika kundi B. Na kwa mujibu huo sasa timu ya playoff ya kwanza itakuwa ni Majimaji FC wakicheza dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utaanzia Majimaji nyumbani. Na playoff ya pili Transcamp watacheza na EF, lakini playoff yetu ya tatu itahusisha mtu atakayeshika namba 8 katika grupu B ambayo itajulikana baadaye kikao cha masaa 72 atacheza dhidi ya Boma. Huyo namba 8 group B akianzia nyumbani, na Friends Rangers wao wataanzia nyumbani wakicheza na timu itakayoshika namba 7 katika kundi B. Hizi namba 7 namba 8 zinasubiri maamuzi ya kikao cha masaa 72. Na michezo hiyo itajirudia siku ya tarehe 21 na tarehe 22 kama ratiba itakavyotoka baadaye inavyoelekeza. Mfumo wa playoff ni kwamba timu Itafata seniority itaanzia ugenini, yaani timu ikicheza playoff kati ya timu namba 2 kutoka kundi A ikacheza namba 3 ya kundi B, basi timu namba 3 itaanzia nyumbani kucheza namba 2. Vivyo hivyo ikicheza namba 7 dhidi ya namba 8, basi namba 8 anaanzia nyumbani then atamalizia ugenini. Kwa hiyo ratiba yetu imepangwa kufuata mfumo huo na ratiba itatoka itakuwa inaelekeza hivyo. Kwa hiyo kwa maana ya playoff tutaanza tarehe 17, lakini napenda nichukue fursa hii kuwakumbusha pia tarehe 18 tutakuwa tuna mchezo wa kumtafuta bingwa wa ligi daraja ya kwanza ambao utaihusisha timu ya Dodoma FC ambao watakuwa wanacheza dhidi ya Gwambina, na mchezo huu umepangwa kucheza katika uwanja wa Chamazi Complex tarehe 18. Lakini tarehe 21 tutakuwa tuna raundi ya pili ya michezo hii ya mtoano, ambao mchezo wa kwanza utakuwa Boma atakuwa sasa nyumbani akicheza dhidi ya timu itakayoshika namba 8 kutoka kundi B, na vivyo hivyo mchezo wa pili itakuwa timu iliyoshika namba 7 kutoka grupu B ambayo itajulikana baadaye itacheza na Friends, itakuwa ni legi ya pili. Na tarehe 22 timu zingine mechi mbili zitamaliziwa, ambao Geita Gold atacheza na Majimaji na EF atakuwa anacheza na Trans Camp, na hivyo atakamilisha michezo. Kwa mfumo ulivyo, kwa timu mbili zilizoshika namba 2 na namba 3 zenyewe zinacheza playoff kwa ajili ya kupanda kwenda ligi kuu. Kwa hiyo timu itakayoshinda katika hizi playoff itaenda kucheza na timu itakayoshika namba 5, namba 15 na namba 16 kwenye ligi kuu. Zile zilizoshika namba 7 na namba 8 kwenye ligi daraja la kwanza zenyewe zinacheza playoff kwa ajili ya kushuka daraja. Hivyo timu itakayoshinda kwenye hiyo michezo ya playoff ambayo inaanza tarehe 17 na tarehe 21 na 22 yenyewe itabaki ligi daraja la kwanza, na ile itakayofungwa itaenda kucheza playoff na timu ambazo zimefuzu kutoka kwenye mashindano ya hatua ya sita bora ya ligi daraja la pili. Kwa hiyo mfumo utakuwa hivyo, na tarehe 25 tunategemea sasa baada ya kukamilika huo raundi ya pili ya michezo ya playoff inayohusisha timu za daraja la kwanza zenyewe, tarehe 29 tutakuwa na playoff sasa za ligi timu za daraja la kwanza zitakazokuwa nacheza na timu za ligi kuu. Lakini tarehe 30 pia watakuwa na tuna playoff za timu za daraja la kwanza ambazo zitakuwa zimeshindwa zikicheza na timu za daraja la pili ambazo zilishika nafasi ya 3 na ya 4 kule Ruangwa, na playoff zetu zitamalizika. Playoff zetu zitamalizika tarehe 1 mwezi Agosti, ambako itakuwa ni raundi ya pili sasa ya zile inayohusisha timu za namba 15 na 16 za ligi kuu zikicheza na timu zitakazokuwa zimeshinda katika michezo ya mtoano ya ligi daraja la kwanza kwa ajili ya kupanda kwenda ligi kuu. Kwa ratiba hiyo sasa nizitakie kila la heri timu zote ambazo zimepata hizo nafasi, na timu itakayojiandaa vizuri ipate matokeo, na ratiba kamili itatoka na itakuwa published soon. Nitaka tuelezee tu utaratibu wa mchanganuo wa ratiba ilivyopangwa na michezo itakavyokuwa. Asanteni sana.